Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Tulionayo katika habari za Umoja wa Mataifa. Mwaka 2017 siasa haikuwa na mabadiliko kwa wanawake, hiyo ni kwa mujibu wa IPU, muungano wa wabunge duniani. Huko mashariki ya Afrika, Uganda kuwa hakiki wakimbizi kutumia alama za vidole. Na huko Bangladesh, tembo za watesa wakimbizi, viongozi wa UNHCR waingilia kati. Karibu na tuwe sote. Hujambo na karibu katika habari za Umoja wa Mataifa kupitia UNNewsKiswahili ambaye ni chaneli yetu kutoka makao makuu ya Umoja wa Mataifa. Mimi ni Patrick Newman, tuanze habari zetu. Mwaka 2017 kwa ujumla haukuwa na mafanikio makubwa sana katika ulingo wa siasa kwa wanawake, japo ushiriki wao katika masuala ya uchaguzi uliongezeka kiasi. John Kibego na taarifa kamili.
Hayo ni kwa mujibu wa tathmini mpya ya masuala ya kisiasa na nafasi ya wanawake bungeni mwaka 2017 iliyotolewa leo na Muungano wa Mabunge Duniani IPU. Tathmini hiyo inasema ingawa kulikuwa na idadi kubwa ya wanawake waliogombea uchaguzi mwaka jana na kushinda viti vingi vya bunge kulinganisha na asilimia 22.3 mwaka 2016, kwa ujumla duniani kote idadi ya wanawake katika mabunge ya taifa imeongezeka kidogo sana, asilimia 0.1 kwa mwaka 2016 ambapo ilikuwa asilimia 23.3. Tathmini hiyo iliyotolewa kuelekea siku ya wanawake duniani itakayokuwa Machi 8, IPU imesema katika nchi 20 ambazo wanawake walishinda asilimia 30 ya viti ni kutokana na mpango wa viti maalum, huku katika nchi 16 ambazo hazina utaratibu huo wanawake walishinda viti asilimia 16.8 pekee. Martin Chungong ni katibu mkuu wa IPU.
It is a worrisome trend because it poses a major challenge to the issue of legitimacy of governing institutions.
Ni mwenendo unaotia hofu kwa sababu inatoa changamoto kubwa katika suala la uhalali wa kuongeza taasisi za serikali.
What we have seen calls for more robust action by all, including the political leaders, to increase the number of women in parliaments.
Tulichokishuhudia kinahitaji hatua madhubuti zaidi kuchukuliwa na watu wote, ikiwemo viongozi wa siasa, ili kuongeza idadi ya wanawake bungeni.
Nchi zilizoongoza kwa kuchagua wanawake wengi 2017 ni Senegal asilimia 41.8, Norway asilimia 41.4 na Kenya ambayo licha ya changamoto idadi ya wanawake ilifikia asilimia kubwa katika historia ya nchi hiyo, asilimia 22 kwenye bunge dogo na zaidi ya asilimia 30 kwenye bunge kubwa.
Na huko Afrika Mashariki, Uganda imezindua zoezi la kuwatambua wakimbizi walionao kwa kuhakiki alama za vidole. Siraji Kalyango na taarifa kamili.
Zoezi hili limeanzia katika makazi ya wakimbizi ya Oruchinga yaliyoko kusini magharibi mwa nchi hiyo kuliko na wakimbizi maelfu kadhaa kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Msemaji wa shirika la kuwahudumia wakimbizi la UNHCR Babar Baloch akizungumza na waandishi habari mjini Geneva amesema lengo la zoezi hili litakaloendelea hadi Septemba mwaka huu wa 2018 ni kusaidia serikali ya Uganda kurekebisha dosari zozote za takwimu kuhusu wakimbizi.
This exercise will ensure that refugees and asylum seekers are accurately reflected in the registration system that the government has, and it is to assist Uganda to enhance the accuracy of this data.
Zoezi la kuthibitisha litahakikisha kuwa wakimbizi na waomba hifadhi wanaonekana katika mfumo wa kuwasajili na hivyo kusaidia serikali ya Uganda kuwa na takwimu sahihi.
This will make certain that resources and services provided by UNHCR and our other partners reach the intended recipients.
Hii itahakikisha kuwa vifaa na huduma zinazotolewa na UNHCR na washirika wake zinawafikia walengwa.
Ameongeza kuwa UNHCR ikifanya kazi bega kwa bega na washirika wake imeongeza wafanyakazi wengine 400 kuweza kupanua eneo la kufanyia kazi kwa makazi mengine zaidi ya 30. UNHCR imetoa msaada wa kiufundi kwa zoezi hilo ikiwemo software ya kusajili alama za vidole ambayo tayari imetumika kuwasajili wakimbizi milioni 4.4 katika nchi 48 duniani. Pia ameeleza kuwa Uganda ina wakimbizi zaidi ya milioni 1 na inaendeleza mfumo wa kuwakaribisha watu wote ambao wanatoroka mateso na migogoro nchini mwao. Miezi miwili ya mwanzo wa mwaka 2018, Uganda imepokea wakimbizi wapya zaidi ya 50,000 kutoka mashariki mwa DRC wakitumia mitumbi kupitia Ziwa Albert. Pia
Na leo Ijumaa, kama ada yetu, tutakuletea neno la wiki. Je, wajua maana ya neno kimanda? Kaa nami nitakuletea mchambuzi wetu Oni Sigara kutoka Bakita, Tanzania kwa uchambuzi zaidi. Usiondoke.
Mwaka mpya, mambo mapya.
wavuti mpya wa idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa
Pata habari za UN katika mwonekano mpya.
ikikuletea taarifa kwa maandishi, Sauti, video na picha.
Fungua sasa ukurasa huo www.news.un.org/sw.
Kipya zaidi, kipya kinyemi.
Tunaendelea na habari za Umoja wa Mataifa kutoka makao makuu jijini New York kupitia YouTube channel yetu UNNEWSKiswahili, na mimi ni Patrick Newman. Kikosi kazi maalum kimeundwa nchini Bangladesh ili kuhakikisha usalama wa maelfu ya wakimbizi wa Myanmar na tembo ambao wanaranda kwenye makazi ya wakimbizi hao. Flora Nducha anayo taarifa kamili.
Kikosi kazi hicho kimeundwa na shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR na muungano wa kimataifa wa hifadhi ya maliasili ili kuzuia matukio ya hatari baina ya tembo na binadamu katika moja ya makazi makubwa kabisa ya wakimbizi duniani baada ya tukio la karibuni la watu kukanyagwa na tembo kambini hapo kusababisha vifo 10. Tembo hao wa Asia walio hatarini kutoweka wakiwa katika safari zao za kawaida kati ya Bangladesh na Myanmar wamekuwa wakiranda kwenye makazi ya wakimbizi na kuharibu vitu, kuua na pia kujeruhi watu. Kikosi kazi hicho kitashirikiana na wote wakimbizi na jamii zinazohifadhi kwa ushirika wa idara ya misitu ya Bangladesh na ofisi ya kamishna ya misaada na usafirishaji wa wakimbizi. Baadhi ya hatua zinazochukuliwa na kikosi kazi hicho ni kuweka minara ya uangalizi kuzunguka makazi ya wakimbizi, kuweka timu maalum itakayotoa tahadhari wakati tembo akiingia kwenye makazi, na pia kuweka alama kwenye njia zote ambazo tembo wanapita ili watu waweze kuziepuka.
Na sasa neno la wiki na kuletea mchambuzi wetu kutoka BAKITA Tanzania, Onni Sigalla, kwa uchambuzi zaidi wa neno kimanda. Karibu.
Kimanda ni aina ya upishi, lakini kimanda inatumika zaidi katika yai lililokorogwa na kukaangwa kwa kuchanganywa na vitu vingine kama pilipili, vitunguu, nyanya, na mchanganyiko huu unaweza kuliwa peke yake au ukaambatana na kitu kingine kama mkate na kadhalika. Hicho chakula kinajulikana kama kimanda.
Na kwa neno hilo la wiki ndivyo nahitimisha habari leo kutoka Umoja wa Mataifa. Tuungane tena hapo Jumatatu kwa habari na taarifa nyingine kutoka Umoja wa Mataifa. Kutoka jijini New York, mimi ni Patrick Newman.
Kwa habari za kimataifa na mashinani, tembelea news.un.org/sw.